Bwana Yesu asifiwe. Rafiki mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa vipindi Mwongozo wa Kujifunza Biblia, lesoni ya shule ya Sabato, moyo wa kanisa, mahali pote mlipo mnapoendelea kufuata vipindi hivi, Mungu awabariki. Tuko kwenye robo ya kwanza mwaka 2025, inazungumzia upendo na haki ya Mungu. Upendo na haki ya Mungu. Ndio kwenye somo hili ambalo ni la 13 tunatuonyesha kwamba upendo ndio utimilifu wa sheria. Upendo ndio utimilifu wa sheria. Ni jambo muhimu na la busara kulielewa na kuliishi. Lakini leo Alhamisi tunazungumzia zaidi ya yote mpendane, zaidi ya yote mpendane. Narejelea, zaidi ya yote mpendane. Rafiki mpendwa, jaribu kufikiria, ikiwa upendo ni utimilifu wa sheria, basi mtu hawezi kuishika sheria ya Mungu kikamilifu kwa kujiepusha tu na mambo mabaya. Sheria ya upendo mwenyewe inayodhihirishwa katika utimilifu wa maandiko haituamuru tu kujiepusha na maovu pekee, ndio jinsi watu wengine au wengi wanaofikiria, bali sheria inatuchochea kutenda matendo yanayodhihirisha upendo wa Mungu kwa wengine. Na wale wengine sio tu washiriki wa kanisa ambao tunasali nao, bali pia ulimwengu kwa ujumla ambao unahitaji kwa kiasi kikuu ushuhuda wa kweli wa Kristo. Hiyo ndio utimilifu wa sheria, upendo ambao ndio utimilifu wa sheria. Leo nitakualika kusoma pamoja nami kwenye Yakobo 2:1-9, Yakobo 2:1-9, na tuangalie hapa tunapewa ujumbe gani muhimu. Soma pamoja nami na pamoja turudi hapa. Karibuni. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, baada ya kusoma utaelewa ya kwamba hapa Yakobo anakemea vikali udhalimu katika jamii, hasa akitaja ufedheheshaji ambao tunaita kufedheresha mtu, kwa lugha yetu tunasema kufedheresha, lakini kufedhehesha, okay? Na ukandamizaji wa maskini unaofanywa hasa sana na matajiri, anaukemea. Nilifurahia kwa mfano ambao kanakuwa hapo ambako Yakobo amekatoa. Anasema fikiria uko kanisani na kuna kuja mtu ambaye ni tajiri, amevaa vizuri, tajiri akija kanisani unamwambia njoo kaa hapa. Lakini kwa wakati mmoja maskini anapokuja, yeye unamwambia shimama, baki ukishimama, ama unampatia mahali pachafu kwa sababu tu mwingine ana pesa, unaonyesha kana kwamba unampenda, lakini mwingine kwa sababu ameonekana maskini, hata heshima ambayo anastahili unaibomoa. Yakobo 2:9 inasema, lakini mkiwa na upendeleo mnatenda dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wavunja sheria. Mnaweza kuwa mnashika Sabato, mnaipumzika. Unaweza kuwa unawatii wazazi wako, lakini wakati bado unaendelea kufedhehesha wengine kwa sababu hawana mali. Wakati unaendelea kuwapenda wale wanaokuwa na pesa zaidi kuliko wengine, ama namheshimu huyu tu kwa sababu ndiye mkuu wako wa kazi, lakini mtu mwingine ambaye hafai kwako humheshimu. Jua kwamba hujamkuta Yesu, hujakutana na Yesu. Yakobo anatupa mfano wa kuvutia, Tajiri ambaye anatendewa kwa heshima wakati maskini hutendewa kwa dharau. Na hiyo iko hapa kanisani. Watu ambao wametokea kwenye ngazi sijui za aina gani, wana kipato cha fedha cha namna gani, wanasalimiwa, na hata wakisalimiwa kuna mara nyingine tunakuwa kama tunashuhudia, lakini yule mtu mwingine tunamuona na dharau. Kumekuwa hata hiyo shida. Pole sana kwa wachungaji wenzangu ama wazee wa makanisa au watu wengine. Kuna mara tunapowazuru wa Kristo wanasema basi ni mara ya kwanza pengine kumpata mchungaji kunizuru ama kumpata mzee. Au wengine wanasema basi wachungaji na wazee ama Wakristo mmekuwa na ubaguzi, mnayo tabia ya kuwazuru tu wale wanaokuwa na pesa, lakini wale ambao ni maskini, huyu bibi ambaye anakuwa kanisani, yule mtate ama baba babu yule, hawa ni marahaba ndio tunaenda kuwazuru. Na kama tunaenda kuwazuru pengine kutafuta ripoti, lakini sio kwa upendo wa dhati unatusukuma kuwapenda wale wasiokuwa na pesa. Naomba Mungu anisaidie sana, anifunze kupenda jinsi Yesu alivyotupenda, kupenda maskini na tajiri, nisimtendee mwingine kile kisichofaa. Kwa hiyo mpenda kumfurahisha mtu ambaye tunaweza kufaidika naye, si kumpenda kwa sababu huyu ndiye mkuu wangu wa kazi, ama nimfanyie hivi hata nitafaidika kwake kitu fulani, na hapo hiyo sio upendo. Na kumdharau mtu aliye na shida sio kumpenda, na yeye asiyependa hatimizi sheria kulingana na Yakobo 2:8. Kwa hivi Tufafanua sisi kama wafuasi wa Yesu Kristo ni upendo, Yohana 3:35, upendo ambao hufunika wingi wa dhambi. Yesu alisema watajua kwamba sisi ni watumishi wake, wanafunzi wake, tutakapopendana sisi kwa sisi. Nataka nikuambia kwamba tunapopenda ulimwengu kama Kristo alivyopenda ulimwengu, basi tutaandaliwa kwa ajili ya mbingu. Lakini ikiwa tunachukia watu ama tunawapenda tu wale ambao tunaweza kupata faida kwao na kuwachukia wale ambao tunadhani ya kwamba wanatoka kwenye jamaa zisizofaa, hawana pesa, hawana kitu cha kuvutia, basi tutakuwa hatujafaa kile ambacho Mungu anataka. Mungu anachotaka ni kwamba tuwapende. Hiyo ndiyo sheria kuu. Basi Mungu akusaidie na anisaidie sana kupenda bila ubaguzi, kupenda jinsi Yesu alivyotupenda. Penda hata wale ambao hawapendeki. Asante Yesu kwa somo hili. Nisamehe kwa muda wote ambao nilikuwa na ubaguzi, nikiwapenda wanaokuwa na pesa kuliko wale wa maskini. Pamoja na mtazamaji na msikilizaji, tufunze kuwapenda watu wote bila ubaguzi katika jina tukufu la Yesu Kristo, amina. Usikose kusubscribe, kulike na kushare.